Mikono ya shetani ya kupiga Wakristo. Tunaposema vita, watu hufikiria ya kwamba vita vya kiroho tunapigana na pisto, tunapigana na marisasi. Vita vya kiroho vinapigana kiroho, na silaha za kiroho ni silaha ambazo hata huwezi kuziheshimu, lakini ndizo zinatumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje? Anasema kuangusha pale mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hebu nikuulize, elimu ya Mungu ni nini? Mungu amekwambia ya kwamba kwangu mimi yote yanawezekana. Hiyo ni elimu Mungu amekuelimisha. Amekwambia utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Hiyo ni elimu Mungu amekuelimisha. Amekwambia unaweza mambo yote ukiwa ndani yake anayekuwezesha. Hiyo ndio elimu ya Mungu. Lakini kuna kitu ambacho kimejengwa katika akili yako kinakwambianga hii nayo ni kama haiwezekani, huu ugonjwa wangu hauwezekani, hiki hakiwezekani. Hiyo ngome imepandwa ama hayo mawazo ni silaha ya shetani ili kwamba ikuondolee kile ambacho Mungu amesema. Elimu ya Mungu ni kwamba unaweza ukapona, lakini kuna mtu utamwambia you are healed, atasema ah, hiyo haiwezekani. Kwa sababu gani? Kuna kitu imeinuka kwa akili yako kiasi kwamba elimu ya Mungu haina nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mawazo, anasema ya kwamba tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, sio kitu kimeinuka kwa kuonekana, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kutii Kristo. Kristo amesemaje? Ukiwa na imani utaweza hata kiasi ya haradali, unaweza kuhamisha hata mlima. Mpendwa, chochote kile unachopitia, Yesu yuko ndani yako na amesema amekupa uwezo, mamlaka na nguvu uweze kuamrisha, hata kama ni mlima, ng'oka hapa kwenda pale. Lakini wakati mwingine unapatwa na kitu, unakaa hivi unajiuliza, mimi kweli ninaweza? Kitu ya kwanza unapaswa kujua ni kwamba Kristo aliye ndani yako, Biblia inasema ya kwamba ni mkuu aliye ndani yako kuliko aliye duniani. Kwa hivyo unapoona ya dunia ni makubwa, kuna ngome, kuna mawazo, kuna fikra ndani yako zinazokuambia hii haiwezekani, na inajiinua kinyume na elimu ya Mungu. Kutoka ulipookoka umeelimishwa vile Biblia inavyosema kukuhusu wewe, ukaelimishwa, ukaelimishwa, lakini badala ya kutake that action, kutake that heritage ikuwe yako, there is something that tells you no. Kuna kaakili kanakwambianga hii ugonjwa ni ya hospitali, hii ni ya pasta, lakini Mungu hajasema hivyo. Unangojeka, unasema ya kwamba hii ni ya dawa hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata huko kanisani wakati mwingine mtu anakujanga tunasema wacha tumuombee, lakini tukimaliza enda utafute dawa hii, kama ni mapepo ngoja itaisha, kama ni ya kawaida. Although Yesu alisema enendeni mkahubiri habari njema mkiponya magonjwa. Hakusema ni ya mapepo ama ni yepi, magonjwa yote kwa jina la Yesu yanastahili kupona. Kwa hivyo wakati unaletewa magonjwa uambiwe huyu ni hiki, huyu ni kile, unafaa kujua ya kwamba all diseases, every infirmity, you must deal with it, lazima iende kwa jina la Yesu. Lakini ukiomba useme sasa hii ni ya makadara hii. That is fikra, wazo ambalo limeinuliwa. Biblia inasema ya kwamba kila wazo lililoinuka kinyume na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo akizungumza na Warumi katika kitabu cha Warumi 12 aliwaambia ya kwamba you must be renewed in your mind. Unapookoka, kitu ambayo inaokoka kwanza inafaa iokoke zaidi ni akili yako, maana akili ndiyo inayo uwezo wa kutengeneza imani. Saa hii ili acha nitumie mfano huu. Watu wanasema ya kwamba wasichana wanachezewa akili. Unaweza ukapata msichana mgumu zaidi kumtongoza, ukamwambia mambo akaringa akakimbia. Siku ya pili ya tatu anakuwa ni mgumu kumwendea. Utatafuta namna ya kucheza na akili yake akubali. Utamwambia niko na gari, siku moja utatembea na Toyota umeshikilia hivi. Wakati ataona ile kitu, akili yake itaanza kubadilika. Nataka kukuonyesha vile vita hufanyika katika the battleground of the mind. Your mind is the battleground. That is where every battle takes over. Ama takes place. In your mind. Wakati msichana ataanza kuona mambo madogo madogo.
Mazuri, ataanza kusema ama huyu kijana ama awe ni mzuri ama iwe. But after like 2 weeks mkiendelea kukutana, hata unaweza make sure hautawahi msalimia, lakini utakuwa unapitia tu pale hivi, uta affect her mind. Shetani naye anajua ya kwamba the mind of a man is very strong enough. Wakati uko umeelimishwa hiki, ukaambiwa hiki, kama siku za leo wamama wetu, hata ukamfanyia nini, vile alivyoelimishwa akiwa mtoto mdogo, anajua sketi inafaa kufika hapa. Mamangu hata ukimpa milioni avai imefika hapa, hataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mami, trouser si dhambi. Tukikupatia utavaa. Akili yake imeelimishwa kwamba hii ni dhambi na hii ni makosa. Kwa hivyo kubadilisha hilo wazo kwake ni ngumu sana. Kwa hivyo hiyo ni ngome imemea kwake. Shetani naye anaweka ngome katika akili yako kufikiri kwamba hiki kitu hakiwezekani. Kuna ugonjwa uko nao, na yule jamaa alikuwa pale Bethsaida, alikaa pale anasema ya kwamba kila wakati ziwa linapotingizwa sina mtu wa kuniingiza. Akakaa pale kwa sababu alikuwa na wazo fulani ya kwamba hiki kitu chake ni kama tu hakiwezekani. Hata Yesu amekuja anataka kumponya, ameanza excuses kwa sababu the devil has erected a stronghold in his mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipita pita pale shule, msichana utaendelea kubadilisha akili yake, akili yake. Siku ya mwisho utamsalimia tu hapa, poa poa, tunaweza enda hawe, twende. Mambo inaenda hivyo. Shetani huwa anacheza na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba, unaweza ukaomba siku 40, na baada ya kuomba mambo yatabadilika kiasi kwamba kuna kasauti kataanza kukuambia, kwani hata wewe si umeomba sana? That is the devil trying to attack your mind. Because your faith is directly connected to your mind. What you think is what you do. And when you take actions of faith, you must think by your mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili yako ndio inakwambia, I know I am unstoppable. Utakuja hapa uombe, useme I am unstoppable. Nobody can stand in front of me. Hakuna mtu anaweza kunibabaisha. Hakuna mtu anaweza kunitisha. Hivyo katika maombi unaweka akili yako ikuwe strong. Ujiambie ya kwamba no man all the days of my life can stand before me. Wacha utoke. Ukitoka ukifika nyumbani unapata mtoto anakohoa. Shetani anaanza kudeal na akili yako. Anaanza kudeal na akili, hata wewe uoni hii maombi? Eh? Kwa hiyo hata wewe uoni hii kitu, hata wewe si uko na akili, si unaona? That is how the devil weakens our minds. And when the devil succeeds in weakening your mind, he weakens your faith. And there is nothing. The Bible says that without faith, you cannot please God. Kwa hivyo kama huwezi kumpendeza Mungu bila imani, sasa shetani anahakikisha akili yako haitakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii kuna mtu hapa nikikwambia shida yako imeisha kuanzia leo. Akili yako kitu ya kwanza itaweka John i process. Sasa John anaombanga kweli? Ah, John ako na nini? Hata hana pikipiki, ako na nini? Hizo mawazo zitakukujia zikwambie hiyo kitu haiwezekani. Huyo mwenye amekwambia hivyo, hiyo ni uongo, jamba hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, lakini mtu ambaye ako na imani, imani inaanza kwa akili. You must believe. Kitu cha kwanza lazima ukubali. Biblia inasema ya kwamba wote waliomkubali, waliomwamini, ina maana kwanza utakubali, ya pili utamwamini. Ukimwamini hapo ndipo unafanyika kuwa mwana. Kwa hivyo hata ninapokutamkia neno, hata nabii akitoka Ethiopia akuje akuhubirie, kitu ya kwanza lazima ukubali, akili yako imkubali. Ukimkubali sasa unapatia moyo umwamini. Ukiamini sasa unaweka matendo ya imani. Ukiweka matendo ya imani, jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anakwamilia hapa kwa kukubali.
Amen.
Kitu ya kwanza naweza simama hapa for a whole one hour. Mungu amenituma kwako, lakini shetani akwambie huyu kijana huyo ni msherati. Kisha maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akikuwekea ile wazo, ujue ya kwamba huyu ni msherati, hautanikubali, hautanisikiza, hautaniamini, hauta take any action of faith and you will fail. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That is how crucial your mind is. Biblia inasema ya kwamba guard your heart with all diligence. Mtu ako na body, ako na spirit na ako na soul.
Soul, hapo kwa soul ndipo kuna mind, ndipo kuna emotions, ndipo kuna intellect. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunazungumzia moyo, moyo in other words ni nafsi ama ni soul. Kwa hivyo hapo kuna akili yako. Biblia inatuambia tulinde, na ndiposa unaonanga watu wa masengenyo siku zote hawawezi kwenda mbali, kwa sababu hata Mungu akitumana kwako, na jana uliambiwa kuhusu pasta, jana uliambiwa mapasta ni wakora. Hilo ni ngome shetani amejaribu kupandisha na kuinua katika akili za watu, ili kwamba wasikubali neno, ili kwamba ili neno lisiwaingie, na hata likiwaingia hawatakuwa na imani ya kulifanya liwe hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiepushe sana na maneno maneno. Maneno maneno wakati mwingine huwa yanakuweka ngome, yanakuweka mawazo. Kuna washirika wazuri sana, wanakujaga kanisani, yeye anaabudu na anakwenda zake. Hayuko kwa komiti, hayuko kwa kwaya, hayuko kwa chochote, akimaliza tu ibada anaenda. Fuata yule mshirika, atakwambia hiyo kanisa ni nzuri, huwa inanibariki. Wapendwa, huyo pastor ni powerful. Lakini enda utafute John mwenye ako karibu na pastor, kila kitu ya komiti anajua, kila kitu anajua. We mwenye alipiga bibi yake makofi, pastor alimuita akamuuliza tutafanya nini? Enda utafute mtu kama huyo, kuna ngome huwa zinamea. Sasa ndugu Chris tulikuwa na kesi yake jana, akisimama hapa aniambie kitu, nitakuwa nasema hawezi nini alislapu mke wake huyu. Lakini yule mshirika ako pale, ako ana mambo mengi, hajui chochote. That is how the devil erects strongholds in our minds. Hata ile siku huyo mtu atatumiwa na Mungu kukufikia, hautaikubali, kwa sababu kuna wazo, kuna fikra ambayo haijaangushwa. Na ndiposa Paulo anatufundisha, anatuambia ya kwamba kuna silaha ambazo ziko ndani ya Mungu ambazo ziko na uwezo wa kuangusha ngome, kuangusha mawazo na kila fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukishinda katika maombi, shetani anaweza akainua mawazo na fikra ambazo ziko kinyume na kile Mungu amesema. Mungu amesema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Utakaa chini utajiuliza, kama yule jamaa, ni kitu gani kinaweza toka Nazareti kweli? Utajiambia, kweli kwa hii familia yetu kuna kitu kizuri kinaweza kutoka pale. Yesu anakuambia yote yanawezekana kwa yule anayeamini. Wewe unakaa hivi unasema, je, hata nikiamini kweli hii kitu itawezekana? Hiyo ni wazo, ni fikra imepandwa katika akili yako ikuzuie. And if you don't deal with that, you will never go anywhere. Waulize waombezi, hata wakati mwingine unapanga siku tatu, unakuja hapa kanisani, unajaribu papapa, unajaribu kupiga, lakini kuna mawazo yako mbele yako yameinuka. Unajiambia, lakini mbona nateseka? Mbona vile naombanga? Mbona huyo is the devil trying to set foundation, akujengee ngome. Unajaribu kuomba, you are struggling. Unajaribu kuomba for 1 hour, unang'ang'ana. Kwa sababu gani? Akili yako inaongea na mdomo unaongea. Najua ni watu wengi wako na hiyo ugonjwa. Na hakuna mtu si victim. Leo utaomba vizuri, kesho utakuja utang'ang'ana for the whole 1 hour. Uking'ang'ana. Hata wengine unasikiaga tunaomba 1 hour, 1 hour labda tunaweza omba 3 hours, lakini 1.5 ilikuwa ya kung'ang'ana. Unapata akili yako bado iko juu, inakwambia sasa wewe hauna pesa. Sasa wewe hauna chochote. Hata simu ndio hiyo umepigiwa na mamako, hata babako ameshikwa. Hata vitu kama hizo zina block your faith. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
They are strongholds. Na Paulo hapa chini anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra. My brother, my sister, unless your imagination obey Christ, nothing you can do. Petero wakiwa katika mashua wakaona Yesu ndio huyu anakuja, wakasuspect hii ni kama ni jini, hili ni pepo. Wakaangalia wakapata ni Yesu. Petro akamwambia, mwana wa Mungu, kama ni wewe niite nije. Petro akapokea nguvu, mind yake ilikuwa focused on Jesus. Alikuwa anajua hii kitu kama huyu ni Yesu basi inawezekana. Lakini wakati Petro alikanyaga ya kwanza, akakanyaga ya pili, mind yake ikaanza kushake, akaanza kufikiri, lakini science inasemanga hakuna kitu inaweza kaa juu ya maji. Akaanza kusway ile imani yake kwa Yesu. Ingawaje Yesu yuko hapa na ni yeye amemuita, lakini wakati Petro his mind ilibadilika, shetani akaweka wazo na fikra nyingine ambayo inaenda kinyume. Hapo ndipo Yesu Petro alianza kuzama. Kwa hivyo hata kama Uko na Yesu ndani yako, there is nothing that Jesus can do unless your mind permits him. Hata kama ni Yesu amekuita, bado unaweza ukazama. Kwa sababu gani? Kwa sababu it depends on your mind. When you think that Jesus is able, God is able, nothing is impossible with God. When you remain with that focus, there is nothing will ever be impossible with you. But when your mind just sways a bit, unaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo shetani anaweza akakuruhusu ukaomba, lakini baada ya kuomba akakupeleka tu kwa meeting mahali, anakuuliza, lakini mzee, si unakumbuka hii maombi umeomba hata kutoka ukiwa mdogo? My brother, atakufinya yale mawazo, atayainua, atayaamplify to the extent that utafikiria, by the way, ni ukweli, hii kitu hata acha niachane nayo. He has defeated you. Ingawaje umemshinda kwa maombi kwa siku 7, amekukujia na dakika moja. Na ndiposa shetani anahakikishanga wakati umeomba ndio majaribu yanaongezeka, ili wao mwenyewe ufikirie tu kama mwanadamu. Useme lakini ukweli hii maombi inasaidia. Anajaribu kuweaken your mind. Your mind is so precious that the devil must deal with it for him to have access to you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi, the very first sin in the Garden of Eden. Biblia inasema ya kwamba shetani alimkujia Hawa. Hawa, shetani hakuwa anajua chochote kuhusu kile Mungu aliambia hawa watu, lakini wakati alimuuliza, akamuuliza ati mliambiwa nini? Si mliambiwa hivi na hivi? Ukiangalia vile alimuuliza ilikuwa ni makosa, hawakuwa wameambiwa hivyo. Lakini shetani akatumia ile hekima kumjaribu Hawa, akavunja yule, yani akamweka tamaa. I'm trying to say the devil cannot access your life unless you permit him. The same way, Jesus can do nothing in your life unless you permit him. And what permits Jesus or the devil to access your life, it is your mind. Siku ya leo ukisoma Warumi 8 useme ya kwamba from today I am more than a conqueror. Hata whatever comes in your life, you will tell it, I am more than a conqueror. Ukipata na magonjwa utaiambia I am more than a conqueror. Lakini kuna wakati utafika mahali shetani atajaribu kukujaribu kidogo akili yako, atakwambia hata wewe ukifikiria tu vizuri hii kitu inawezekana kweli. Utakaa kando kidogo useme na ni kweli hii kitu ni kama haiwezekani. Kisha maneno. Your mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa alidanganywa kwa sababu shetani alitumia hekima ya kishetani kumjaribu. Akamuuliza, je, Mungu aliwaambia msile gani ama msile hiki? Hawa akaporomoka yote aliyoambiwa. Sasa shetani akawa amemruhusu tayari, amemruhusu akamweka information yake. Kuna kile Mungu amekuelimisha na kuna ile elimu shetani atakuja nayo. My brother, my sister, you have got all powers, you have got the authority to guard your mind, to guard your heart. Ukiletewa masengenyo, uko na uwezo wa kuyazuia yasikuingie, maana the moment yamekuingia yamechanganyika na ile elimu ya Mungu, utapata kwamba ile elimu ya Mungu itakuwa imedhoofika, ile ya shetani itaenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Paulo anaambia Timotheo, usishiriki kwa hizi maneno maneno, mara mabishano ya neno. Biblia inasema usijaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu they will deal with your mind. Unaweza enda, my brother, kuhubiria Muislamu ukasilimisha. Andika hiyo. Kwa nini? Utaenda pale atakwambia a fact. Utaanza kufikiria ama ni ukweli ama hii kitu. Atakuuliza wewe unasema ati Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu alikuwa na bwana? Hapana. Hii ilikuwa hivi. Imagine vile umelelewa vizuri, ukaelimishwa Kristo ni nani, alikuja namna gani. Unapotoshwa kwa kuuliza tu swali moja, inakuporomosha yote. Kwa sababu umepeana mind yako ikafidiwa ni with another information. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The battleground of the mind. Guard your mind. Mahali kama hapa kanisani kuna system moja niliweka katika maisha yangu. Ukikuja kuniambia Brother Lazarus hako hivi, kisha hautaniambia ya pili ama ya tatu. Kwa sababu gani? Lazarus anahubiri. Wakati atakuja kuhubiri, hata akitumika na Mungu kunifikia mimi, sitamsikiza kwa sababu uliniambia kitu Lazarus alifanya. Saa hii kuna a stronghold imewekwa kwa watu wa dunia inaitwa mapasta ni wakora.
Makanisa ni upumbavu inaendelea, ni upuzi, wokovu ni ujinga, kila kitu imekuwa diluted. Shetani amepanda ngome katika akili za watu. Watu sasa saa hii ukiuliza, hata enda tu mtaani, uliza tu, hata ukisikia vijana wakiongea wanasema, "Ai, saa hii hakuna msichana virgin." Hiyo ni kitu imewekwa ili kwamba hata wewe ukifika pale miaka 13, miaka 14, unapata in society inasema hakuna msichana virgin. Kwa hivyo utajiingiza. Utauliza wewe ni kama nani? Wala tulisoma tukiwa tumeokoka, ulikuwa unasema ya kwamba hauna girlfriend, unaulizwa wewe acha kudanganya watu wewe. Hakuna kitu kama hiyo, haiwezekani. Kwa hivyo shetani amefeed the society ya kwamba kuna mambo hayawezekani. Ati haiwezekani msichana kuzaliwa aende akafanya mambo mengine akiolewa. Ati haiwezekani. Ati kijana hauwezi kukalia utakatifu mpaka ukakuja kuoa, ati haiwezekani. Mungu anasema inawezekana, utakatifu inawezekana, lakini shetani anainua. Na shetani kwa sababu ako mtaani, ako area, ako around, ameinua watu wa kuhubiri hiyo injili. Ukipatana na huyu anakuambia hivi, saa hii kuna injili inaendelea ya ndoa. Ai, ndoa ni kuvumilia. Hata kanisani tunasema hivyo. Ndoa ni kuvumilia. Hebu niambie wewe, utatokaje kwako uende ukavumilie mtu kwake? Hiyo injili inapokuingia, hata ukiolewa utaolewa na wasiwasi, kwa sababu utakuwa unajua tu vizuri hii kitu ni kuvumilia. Utaenda utakaa pale, unaona mambo tu, kwa sababu ya hiyo imani. Fear is the opposite of faith. When you have faith, this will happen, it will happen. When you have fear, that is a negative faith. It will still happen because it is faith.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uoga ni imani. Ukisema ya kwamba hii ka 1000 nimeweka kwa sababu sijui nitatoa ingine wapi, my brother, uko unajua vizuri hautaipata. Kwa hivyo umekwamilia hii kwa sababu unajua hakuna ingine itapatikana. Kwa hivyo that is faith and it will happen. Ukiolewa ukijua ya kwamba kwa ndoa ni kuvumilia, utaenda pale, utapigwa kofi, utavumilia, utakwenda kule, utavumilia kwa sababu uliambiwa ndoa ni kuvumilia na ukaamini. Ulipoamini ile imani ikafuta mambo ya kuvumilia. Itabidi uyavumilie. Lakini siku ya leo ukijiambia ya kwamba I will enjoy all the days of my life. I will have a right husband. I will have the right friends. I will go to the right church. I will have everything. You will attract the right things to your life. Lakini shetani amejaribu kuweka injili ya kuambia watu ndoa haiwezekani. Kitu ya pili, utakatifu haiwezekani. Wapendwa wote niwaambie, baraka zote hazijaunganishwa kwa kutoa. Si kila kitu tu utatoa ubarikiwe. Kuna baraka zingine ukitembea na Mungu the right way, God will automatically bless you. So utaweza kwamba umeapply hii ya kutoa haifanyi. It means hapo uko perfect. Tembea hii ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The devil knows how precious is the mind of a man. And he will try as much as he can to win your mind, because when he wins your mind, he can win your body. Nimekwambia msichana hata akiwa na maringo namna gani, when you win her mind, you have won her body too. Utapata mtu alikusumbua, karinga, karinga, kazunguka, kazunguka, kisha sasa amekuja akaingiana. Umewini maisha yake, ukawini mwili wake, ukawini karibu kila kitu. Kwa nini? Umetumia akili. Tulifundishwa siku nyingine ya kwamba shetani anatumia akili ili kutuangusha. Kuna mawazo ambayo yanainuka. Hizi vita tunapigana vya bomoa, vunja. My brother, utavunja na utakapofika nyumbani upate kitu imetendeka, ujiulize, sasa hii kitu nimevunja na ndio hii. Ah, hii kitu hata haina maana. Very nice. Hivyo ndio shetani anakushinda sasa. Haujui kwamba wakati umevunja ni kweli imevunjika, lakini wakati shetani atakuja ainue kitu kadogo, anakujaribu aone kama ni kweli unajua kama imefanyika. Yesu anasema ya kwamba muombapo, unapoomba hiki, amini kwamba umekipata na utakipata. Kwa hivyo ina maana kwamba hautaamini kwa sababu umekipata, utaamini kwa sababu unajua in the spirit umekipata na sasa ndio kitakuja. Hauamini kwa sababu umeona. Biblia inasema ya kwamba imani inayoonekana ama matumaini yanayoonekana si matumaini. Lazima utumainie, useme ya kwamba I know that Year I will get married. Na ukishasema hivyo uanze kujitengeneza, uanze kujiunda, lakini kuna mahali utafika utaanza kusema, ai, kutoka niseme hivyo hata hakuna mtu amenitext, hata sijakutana na mtu yeyote. That is the devil now. Amekuja. Amekuja. Ameanza kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Guard your heart with all diligence. Mpendwa, usiingize information yoyote katika maisha yako. Hakikisha si vitu vyote unaangalia, kwa sababu hata ukuwe na mafuta namna gani, you cannot watch naked women and say that you are strong. No. That is the devil trying to tell you, my brother, you are strong. You are strong, man. Wewe ni strong, but kwa sababu ya hiyo strong atakupea picha. Angalia, hii haiwezi kuaffect. Sio ni strong. Unapoangalia, you are creating a mental picture. Unaanza kusema lakini hata hii kitu si mbaya. Ameanza kukuwini pole pole, baadaye utapata unasema hata hizi clips pia si mbaya. Utaangalia sasa nazifanye, utaangalia baadaye utataka practical. By the time that he has weakened your mind, he has weakened your body, that's why atakuachilia. Nakwambia sasa ukiwa hapo you are very weak, itabidi utatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yako ndiyo kila kitu. Ndiposa hata Mungu baada ya kutumana mwanaye Kristo Yesu akafa. You do you know what? God can do nothing in your life unless you permit him, and it is through your mind. Yesu mwenyewe akasema, nilikuja ili wale waaminio. Hebu nikuulize, kwa nini watu wanateketea siku ya leo na Mungu anawapenda? God loves the whole world. Loves every man. Anawapa uzima, anawaonyeshia mvua, anafanya kila kitu. Kwa nini hao watu bado wanaumia? Kwa nini wanateseka kwa dhambi? Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zao bado zimekamatwa, hazijamkiri. Kwa sababu kitu ya kwanza lazima umkubali Yesu, kitu ya pili lazima umwamini, na ukisha muamini lazima umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kwa hivyo shetani atahakikisha ya kwamba hayo mambo matatu hautawahi kuyafanya. Kitu ya kwanza hautawahi mkubali, kitu ya pili hautawahi kumwamini, kitu ya tatu hautawahi kumkiri. Hata kanisani siku ya leo kuna mtu ambaye alimkubali Yesu lakini bado hajamwamini. Hiyo ndio namba kubwa. Tuko ndani ya Yesu, tumemkubali ndio, lakini bado hatujamwamini. Na kuna wengine wamemwamini lakini bado hawajakiri. My brother, inawezekana umemkubali Yesu, inawezekana pia umemwamini, lakini ile kukiri hili kitu kwa jina la Yesu halitafanyika. Lazima ukubali, lazima uamini, lazima ukiri. Kuokoka ni kukubali, uamini na ukiri. Nayo mambo yako yote yale unataka yafanyike kwa jina la Yesu ni umkubali, umwamini na ukiri. Hii kitu haitakuwa hivi ama itaenda hivi. That is why we pray. Tunasimama katika nafasi tunasema ya kwamba kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu hiki kitaenda hivi na hiki hakitaenda hivi. That is, you have believed and now you have confessed what you want. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akasema unaweza ukaamrisha mlima toka hapa upandwe pale na mlima ukaenda. Haleluya.
Amen.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Wakati shetani ametengeneza njama ya kukumaliza, anakujaga kwako na kukuongelesha. Na wacha nikwambie kitu moja. Kuna mtu mpaka leo hajawahi sikia Mungu. That I know. Sasa wacha nikwambie siri. Ushaisikia Mungu lakini haukujua. Ulisikia Mungu lakini haukujua. Nikuulize, kwa nini unasemanga nilikuwa naenda mahali fulani na kashetani fulani kakaniambia? Kwa nini unasikianga shetani lakini usikiange Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ukifanya dhambi unasemanga ni shetani alinijaribu, lakini ukifanya mema hauwezi sema ni Mungu alikufanya utende? Kwa nini shetani anakuambia enda uzini, unaenda unazini, lakini Mungu akikwambia enda ufunge na kuomba, unaenda unafunga, lakini ulisikianga shetani na ulisikiange Mungu, unasikianga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanasikianga shetani lakini hawasikiangi Mungu. Wacha nikwambie, Mungu si lazima kila wakati akaongea kwa sauti ukasikia. Brother Lazarus ukiitwa. God can speak to you through your mind.
Wakati mwingine ukiwa na mawazo mahofu, huwa ni shetani anajaribu kukuuliza, kwani wewe uko single hiyo miaka? Wewe si unasikia hata wewe, si unasikia hata wewe. Huyo ni shetani anakuongelesha, anakuambia tafuta kamutu, hii baridi ni mingi, hii kitu liko hivi, hii iko hivyo. It is the devil speaking to you, but you are not aware when God is speaking to you. Hakuna shetani, hakuna siku shetani atakwambia enda ufunge na kuomba. That is God is speaking to you. Kuna watu huwa wanaudhika wakisema, wakisikia "And God told me." Sometimes we don't hear the voice. Sometimes we just yield to that consciousness. Unasikia tu. Wakati unahubiri, lazima usikie Mungu ndio useme. Twende pamoja. Saa hii unasema God is speaking. Tumealika Mungu anene nasi. Do you think God is saying what I am saying? Directly. It is my mind. So what I am thinking, that is what I am saying. Wakati naendelea kuhubiri, nasikia maandiko fulani inakuja, nasikia mstari fulani inakuja, nasikia niseme hivi, nasikia niseme hivi. So it is God speaking to my mind and my mouth speaking to you what God is saying. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiwahi sema usikiangi Mungu wakati unasikia akili fulani inakwambia huyu mama amekuwa na shida, tumuombee. Wakati unasikia kasauti inakwambia ni vizuri kupendana, unaenda kwa mama mwenzako unamwambia haki, tutafute tu tutengeneze kikundi ya maombi. That was God speaking to you. And in the same same way the devil speaks to men. Anakukujia utakwambia, madam, unajua umeokoka, lakini hata wewe jiambie, unajua usikuwe mshamba sana. Usikuwe mshamba sana. Wewe tafuta hii, fanya hivi, fanya hivi. Na namba kubwa inajua huyo ni shetani. Utasikia tu shetani alinidanganya. Mimi nilikuwa nimeamua tu vizuri, lakini kashetani tu. Tambua wakati shetani anakuzungumzia na wakati Mungu anakuzungumzia. Hata ndoto zote, kwa sababu tumedanganywa na shetani anajaribu kutupotosha, ndoto zote tumezipeleka katika ulimwengu wa giza. Ukiota unakimbizwa, ati ni shetani alikuwa anakukimbiza. That is God telling you that your life is in danger. Not the devil. Shetani hawezi kuwa ndiye anataka kukuumiza na pia ndiye anakutokezea kwa ndoto akuonyeshe. Sasa yaani shetani ndiye adui wako, anataka kukuua na anataka akuje kwa ndoto akuonyeshe anataka kukuua. Is he foolish? Ukikuwa na ndoto mbaya, ukiona unamezwa na simba, that is to God telling you that your life is in danger and you better take action. Anza kuomba. Na ndiposa ukiona ndoto mbaya, unaamkanga usiku, unaanza kuomba. Kwa sababu gani? Mungu amekuonyesha na amekwambia, I have given you power, I have given you authority to change every circumstance, to change every situation, to overturn everything. So because you have seen yourself dying in an accident, now you can arise and change that situation. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuache kumsifu shetani kwamba ati niliona nikikimbizwa. That was God himself showing you, my brother, my son, your life is in danger. Arise and take action. But the devil has misled our minds kuona ya kwamba sasa unaamkanga unahema, "Aki, mimi maisha yangu imeisha, mimi maisha yangu imeisha." Anakupanda uoga kupitia ndoto. Ndoto zingine hata nikiziota hata huku, kwa sababu kuna vitu zingine shetani atakuonyesha, kitu kingine itakuwa utaona, na kwa sababu your mind imeprogramiwa kwamba shetani ndiye analetanga hizi ndoto. Sasa unafikiria mimi nimeisha, basi unapiga simu basi. Wakati uko na uoga, you can never take any action of faith because fear is the killer of faith. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That's why chunga sana akili yako, kile kinachoingia pale, ile information unaweka kwa akili yako itakuaffect. Injili za dunia wachana nazo, sikiza injili ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba chochote kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu, yale Mungu amesema hayo ndiyo ya kweli. Wacha kuamini mambo ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile Mungu amekuelimisha toka utotoni, kwamia hicho, kwamilia hicho, confess that, believe in him, just believe Jesus and speak by your mouth. You shall have it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
What God is saying concerning your life, believe only that. Biblia inasema ya kwamba let God be true and let a man be a liar. Kwa hivyo ina maana kwamba mtu yeyote anayekwambia haiwezekani, huyo ni mwanadamu, usimwamini. Enda uconfirm any word that you hear from a man, no matter who he is, hata kama ni mtumishi wa Mungu, go and confirm it. Kama Biblia inasema hivyo, take it as your portion. Lakini kama mwanadamu amesema na Mungu hajasema, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Don't believe any word that has been said by a man that is not consistent with the word of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapanga mipango yako, utaenda utamwambia ndugu yako, utamwambia nimepanga namna hii, namna ile, atakwambia, "My brother, this is not possible." The question is, what about God? Isaiah 14, iwe inanitia nguvu. I think kuanzia 28 pale 29 inasema ya kwamba thus is the Lord, whatever he has planned, whatever he has purposed must come to pass. Ukiondoa elimu za watu uweke elimu ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba nitatembea mbele yako, nitasawazisha milima, nitatengeneza njia. Kwa hivyo unapoambia ndugu yako, anakwambia hapa, hata ndugu yako mkubwa, hata wazee wa kitambo hawakupita pale, watakwambia haiwezekani, lakini utaenda pale katika Biblia itakwambia ya kwamba I will make even the mountains to be down. I will bring down. Biblia inasema ya kwamba every mountain shall be brought low and every valley shall be filled. That is what the Bible says. Kwa hivyo ina maana kwamba the choice is yours. Ufuate elimu ya kishetani ama ufuate elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ya pili, acha nikuonyeshe silaha shetani anatumia. Siku ya leo naweza kuwa sipendi ndugu Lazarus. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi simpendi. Na nikiwa simpendi, because I want you also not to love him, nitatumia mbinu kuhakikisha my hatred with him itasambaa kwa hao watu wengine, tutamchukia sisi wote. Kwa hivyo kama ni nafasi alikuwa nayo aondolewe, kwa sababu kanisa limemkataa, limemkataa. Hiyo ni silaha. Shetani anajua kutumia mbinu kwako ahakikishe, si unapenda Mungu, anaweza kutumia mbinu ahakikishe kwamba hata si yeye atahusika, wewe mwenyewe atakufanya kuwa adui na Mungu. Bwana asifiwe. Si wewe na Mungu ni marafiki, atahakikisha ya kwamba wewe mwenyewe ndiye utaleta uadui kati yako na Mungu.
Amen.
Kuna sheria moja inasema hivi, anayejishukisha atapandishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu. Na anayejiinua atashukishwa. Kwa hivyo ina maana kwamba shetani anaweza akaweka ndani yako kitu moja tu, mbegu inaitwa kiburi, ili kwamba ujiinue. Ukijiinua, Mungu ana otherwise. God is fair, God is righteous, God is perfect. Mtu yeyote sheria ikisema akijiinua ni wa kushukishwa, hata kama anakupenda namna gani, ukijiinua lazima akubali. Are we together?
Amen.
Sio wewe umefanya uanguke, ni shetani yaani anahakikisha yeye anatengeneza tu kuni, moto itajiwasha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani anaweza kukutafuta kwa usherati akukose, akutafuta kwa wizi akukose, lakini siku moja tu atakuja akakunong'onezea, akakwambia, wewe uonangi unahubiri watu wanabarikiwa, uonangi? Na mbona pastor anakuanga tu hata hakutambui, kwani uonangi? Imeanza, atakushinda. Ametumia hekima akuweke kitu. Uonangi vile ukihubiri watu wanabariki, uonangi vile unapigwa makofi, lakini mbona huyo pasta wako haheshimu hiyo kitu? Anakwambia sasa, my brother, hii kitu mimi naona wewe unawestiwa tu time, enda utafute mahali pako, piga kitu yako mwenyewe. You never know, that is the devil speaking to you, but you are not aware. Atahakikisha kwamba amepanda kiburi ndani yako, na hiyo kiburi itafanya Mungu automatically akukatae. Are we together?
Amen.
Kuna sheria nyingine. Warumi pale 8, twende hapo kidogo. Mungu anafuata sheria. Mungu hafuati emotions. It doesn't matter how you pray. Kama uko na kiburi ndani yako, there is nothing God can do. Your mind too. Acha nikuonyeshe hapo Warumi 8. Romans yangu inapotea 8 verse, tulikuwa tumeanza 5. Hebu sikia nikwambie. Biblia mstari wa 5 inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Wacha nikwambie kitu moja. Connection yako na Mungu ni roho yako. The spirit.
Aliweka spirit ndani ya mtu ili kwamba spirit ya Mungu iunganike na spirit ya mwanadamu ili kwamba akuwe na access in your life. Nataka tuelewe hiki. Wewe uko hapa na Mungu yuko hapa, hamna connection yoyote. Lakini Mungu ametoa roho yake akaweka ndani yako ili kwamba wewe na yeye mkuwe na connection. Otherwise, na ndiposa Biblia inasema ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Kama Mungu yuko hapa na wewe uko pale na hapa katikati hakuna connection, how comes you are his son? Hata watu wa dunia wanajua like father like son. Ukiwa tunasema siku ya leo nikiwa mlevi utaniuliza babako alikuwa mlevi kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kuna connection ya damu katikati yangu na baba yangu. Kwa hivyo lazima nikuwe na tabia za baba yangu. Na ni roho ya baba yangu. Nasema huyu ni roho ya babu yake ndio inamsumbua. Kwa nini? Iko directly connected. Naye Mungu, there is nothing God can do in your life unless his spirit is in you. Kwa sababu kuna vacuum hapa katikati, hawezi kukusaidia. Mtu anayeomba ndani ya roho, ukiomba ndani ya roho, haya maombi yanaenda directly kwa Mungu kwa sababu kuna network inaunganisha roho yako na roho ya Mungu. Kama hauna roho, hata wachana na kuomba, tafuta roho. Acha tuache hiyo. Anasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale walifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Hapa tunaongea kuhusu akili. Mtu wa mwili anatumianga akili yake ya sima kufikiri mambo, lakini mtu wa roho anatumia the spirit ama anatumia akili ya roho kufikiri mambo. Ndio kwa maana kwanza hapa atakwambia hii kitu inawezekana. Wewe utasema kulingana na sisi, kulingana na maisha yetu, hii kitu haiwezekani, kwa sababu huyu anaongea kutumia akili za roho, huyu anaongea kutumia akili za mwili na haziendani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akupeleka kwa sheria. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Watu wengine tumekosa amani kwa sababu tunatumia akili kufikiri, na kutumia zile akili kufikiri mambo haiendi kwa sababu akili yako ni duni. Sasa hii nikikwambia ile mahubiri tulihubiriwa na Pastor Chris last Sunday, akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akasema tuna ama kesho masaa kama hii unga itakuwa shilingi 2. Wewe hata wewe unaweza amini? Hata kama ilikuwa ni wewe ungeamini? Tuko na njaa saa hii, vile ushuru imepanda, kila kitu imeharibika, ati tuambiwe kesho unga itakuwa 50. Huyu mtu anaongea from the standpoint of faith in the spirit. Na wewe unafikiri kutumia akili. Unajua ya kwamba mambo hayabadilikangi ghafla hivi. So you will not believe kwa sababu unatembea ndani ya mwili, huyu anatembea ndani ya roho. Hamtapatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita hivi unavyoona kanisani ni kwa sababu kuna watu wako mwilini na wengine wako kwa roho. Huyu wa roho akiongea, wa mwili atafikiri ni kiburi. Huyu wa roho akiongea, huyu wa mwili atafikiria huyu anajionyesha. Na yeye huyu wa mwili akiongea, kwa sababu anatumia akili zake, atafikiri huyu wa roho anampuuza. The great divide.
Amen.
Kwa nia ya mwili ni mauti. Saa hii my brother, my sister, ukiamua kutumia akili yako kufanya biashara, itakufa. Ukiamua kwenda kwa ndoa kupitia akili yako, vile nene yako alikueleza kunaendanga, that ndoa will die. Why? Kwa sababu utaingiana na mtu ambaye siye. But when you stand in the spirit and God directs you, anakupeleka katika uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Sasa nataka nikwambie, nimekuambia shetani anaweza kukufanya uwe adui na Mungu. Haujafanya dhambi, haujafanya chochote, lakini hakikisha kwamba hautaingia katika roho. Mawazo yako kutoka Januari mpaka Desemba yatakuwa katika mwili. Na yeye Mungu hana connection na mwili. Biblia inasema ya kwamba nia ya mwili ni uadui na Mungu. Kwa hivyo ukifikiri kama Mungu mtu, Mungu ana uadui na wewe. Hata kama wewe ni pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jamaa aliuliza, ati huyo mtumishi wa Mungu amesema nini? Ati kesho kutakuwa hivi. Huyo ni fala. Kwa sababu yuko mwilini na huyu yuko rohoni, na huyu wa kwa roho anaona vizuri hii chakula itakuwa hivyo. Ilimpelekea wapi hiyo ya mwili? Si alikufa? Mtumishi wa Mungu alimwambia utaiona lakini hautakula, na akafa. Kwa hivyo my brother, my sister, what you should control all the days of your life is your mind. Even when you are praying, unaweza ukakuja ukaamua maombi ndugu yangu, lakini shetani atainua ngome katika akili zako.
Wakati mwingine unaweza ukahubiri mwaka mzima, hakuna mtu kushangilia hata mahubiri yako. Shetani anaweza akakukamatia hanga, ahakikishe kwamba he will, yani he will, hata sijui nikwambie nini. Akutoa nguvu kabisa. Enda uangalie za Danieli, jamaa ameomba kutoka day 1, day 2, day 3, day 4, day 5 mpaka 20. Biblia inasema ya kwamba siku ya 21 ndio sasa malaika alishuka akaja akamwambia kutoka siku ya kwanza ndio maombi yako yalijibiwa. Lakini kuna jamaa alikuwa ameshika nini? Ili kwamba aweze kwa akili yake this prayer thing doesn't work. Na ukiomba hivyo baadaye ikikosa kutokea, sasa unasemanga wacha tu niende kwa waganga na amani. Lakini you never know that you gave up immediately. Hapo mahali tu ulikufia moyo, hapa ndipo Mungu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anakuweka nia ya mwili ili uwe adui na Mungu. Vile nimekwambia, anakuwekanga kiburi ili Mungu akuwe wa kwanza wa kukupiga kofi. Kwa sababu anayejiinua Mungu anamshukisha. Si mwanadamu, Mungu mwenyewe ndiye anamshukisha. Anasema ya kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Waibrania inasema ya kwamba kifungu cha 10 na ngapi? 10 na faith ni 13 ama ni 11. Inasema ya kwamba without faith you cannot please God. And unless you please God, God can do nothing with you. Mungu ili akutumie lazima akuangalie umpendeze. Ukimpendeza anakuchagua, anakutumia. Lakini naye Mungu ili akutumie lazima umkubali, umuamini, na kutoka pale sasa umkubali. Ukimkubali unaweka imani. Ile imani ndio itafuta Mungu, kwa sababu ataona ya kwamba huyu ako na imani, anaweza akafanya hiki, anaweza akafanya kile. Ile imani ndio itakayompendeza Mungu. Kilichompendeza Mungu kwa maisha ya Ibrahimu sio sadaka, ni ile imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu wakati mwingine atakuitisha kile uko nacho ili aangalie imani yako kama unaweza muamini kwamba hii wiki utapata kingine. Bwana asifiwe. The Bible says trust in the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength.
Amen. Oh, yes.
Sasa hapo ukitoa akili, hizo zingine ziko zero. Kwa sababu akili yako ndio inasema nitatoa hii 1,000 hata kama ndio niko nayo peke yake. I know that God will provide. Wakati Ibrahimu aliulizwa, we baba, naona unaniambia twende tukatoe sadaka, tutatoa nini? Alimwambia God will provide. So lazima akili yako ikuwe focused in faith, lazima itembee. Na ndio kwanza Biblia inasema ya kwamba let us walk by faith, not by sight.
Amen.
Tutembee katika imani, si kwa mambo tunayoyaona. Kwa sababu ukitembea ukiangalia hivi useme hii mvua ikishaisha, hata saa hii kuna mtu anajua hii joto itaisha lini. Hii ya Mombasa. Anajua majira ni kama ni joto ya Mombasa inakujanga mwezi wa 3 inaisha mwezi wa 4. Kuna mtu saa hii atakwambia hii jua unasikia inawaka hivyo, kuna mvua inakuja, kwa sababu anaangalia kimwili na amekuwa hapa Mombasa kwa miaka 20 na anajua what happens in Mombasa. Kwa hivyo anatembea kwa saa hii nikikwambia ya kwamba kesho kuanzia saa hii mvua itanyesha mpaka mwezi wa 6, utaniuliza on what basis? Kwa sababu kwa akili yako unajua umekaa Mombasa na haijawahi happen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Mwili hakuna imani. Mwili hauna imani, lakini roho hapo ndipo kuna imani. Wacha tusome maandiko kidogo hapa tukimalizia. Colossians 3. Nataka tumalizie Colossians 3. Colossians Kiswahili ni gani? Wakolosai 3. Tuanze mstari wa pili. Tuanze wa kwanza. Basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia ya Kizungu ndio inasema vizuri. Hiki Kiswahili nasikianga wakati mwingine kinaongea mambo yake. Wacha tuone Kizungu kinasemaje. Colossians 3:1. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Number 2 ndio inaongea vizuri, inasema set your mind on things above. So it means that it is not God setting your mind.
Nimekwambia Mungu hawezi kukulazimisha chochote. Mungu anahakikisha wewe mwenyewe ndiye unaamua, wewe mwenyewe ndiye unaamini, wewe mwenyewe ndiye una confess. So anakwambia set your mind on things that are above. It is you yourself to set your mind. Uhakikisha ya kwamba akili yako umeiset kwa mambo yaliyo juu. Nasema set your mind on things above, not on the things that are on earth. In other words, inakwambia toka mwilini, tembea rohoni. Acha kufikiri mambo ya dunia, fikiri mambo yaliyo juu. Inasema when Christ who is our life appears, then you also will appear with him in glory. Hallelujah.
Amen.
Twende Ephesians 3:20. Ephesians 3:20. Kwa haraka haraka. Inasema ya kwamba now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna two dimensions of prayer. Do you know that you can pray with your mind and you can pray with your mouth? And sometimes you can find yourself praying with your mind, but your mouth is praying opposite. Unaweza jipata kinywa chako kinasema hiki, lakini akili yako inaomba hivi. Even nimekwambia akili yako ukiiset, for example, wakati umekuja maombi, unaweza pata unataka kuomba, lakini unasikia mawazo yako yako juu sana, yako juu sana. Unless mawazo yako yakubaliane na kinywa chako kile unachosema, hayo maombi hayana msaada. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa saa hii nikisema kwa jina la Yesu watu wote wapone, na nimeongea tu, si kutoka kwa imani. It doesn't bear any fruits. Kwa hivyo shetani akahakikisha ya kwamba hata wakati unakuja kuomba akili yako ameipoteza. Hata wakati tunahubiri unapata akili za watu zinapotezwa, mwili ndio uko hapa, hata wanasema amen, lakini hawajasikia chochote. So akipoteza akili yako, akiimeza aiweke kwa mawazo ingine, kile ambacho kinazungumzwa hautakishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika maombi Biblia inasema ya kwamba and to him who is able to do exceedingly abundantly above what we can ask, that is prayer. What we can pray with our mouths, God can do about that. Anasema ya kwamba above what we can ask or think, which means when we are praying by our mouths, we are praying. And when we are thinking, we are also praying. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine naweza kukakuli tu hapo. Kuomba si kelele. Hata ukikuwa hapa tu na uanze kuomba kwa akili yako, you are praying. Wakati uko kwa gari unaanza omba. Wakati ndio maana Biblia inasema pray always. Haimaanishi siku zote tukae makanisani tukiomba. No, prayer hata ukiwa kazini unaomba tu kwa moyo. Hallelujah. Yaani kwa ndani yako unaomba. So Biblia inasema ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya zaidi ya vile tuombavyo au kufikiri. Kumaanisha ya kwamba hata kwa kufikiria Mungu anaweza akafanya. Wachawi hawaongeangi siku zote. Mchawi unaweza patana naye tu hivi aangalie akuroge na hajaongea. Amefikiri. Meditation. Inaitwa meditation. Ukifikiria hiyo kitu huwa ina create energy. Hiyo nitakufundisha siku nyingine. So it is not a must that you produce sound. Ndio maana Mungu anasema hata kabla muombe, I know. Kwa nini? Anaangalia mawazo yako. Hata kabla haujaomba, najua unachotaka kuomba, kwa sababu ndani ya moyo wako ashafanya scan, anajua chenye unaomba. Kwa hivyo hakikisha unapoomba kile kiko ndani ya moyo ndicho kinatoka kwa kinywa. Ndio maana unasema watu wanakupenda huku nje, lakini mioyo yao imefura. Mbona hiyo tunajua? Unapata mtu anakuchekesha lakini ndani yake ni adui yako. Sasa huo ni hivyo. Hata Mungu anaangalia huo uadui, aangalie huu urafiki uko huku nje. Ndio tunasema Mungu anaangalia moyo. Unaweza sema Mungu anasema wakati mwingine akasema mnaniabudu kwa vinywa vyenu lakini nafsi zenu ama mioyo yenu iko mbali na mimi. Ndio maana Biblia inasema God is able to do exceedingly abundantly more above what we can ask or think. So if you are asking is direct ama iko opposite to your thinking, nothing will happen. If your thinking is opposite to what you are yote kwisha. Amen.
Amen.
Twende Timotheo wa kwanza. Tunamalizia Timotheo wa kwanza kifungu cha nikuonyeshe spirit. Timotheo wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 7. Second Timothy 1 verse 7 inasema ya kwamba for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Ina maana kwamba akili ina muhimu sana. Anasema ya kwamba God has not given us the spirit of fear. Nimekwambia faith is positive, fear is negative. Zote ni faith, zote ni imani, lakini fear ni negative, ya faith ya kawaida ndio positive. Anasema ya kwamba God has not given us the spirit of fear, but he has given us the spirit of power and of love and of a sound mind. Kwa sababu hata ukiwa na power na ukiwa na love but your mind is corrupted, you will go nowhere. Tunasikizana? When you don't have a sound mind, mtu ambaye hana akili nzuri, kwisha maneno. Hata kama ako na afya, ako na mikono si kiwete, ako na power kweli, ako na kila kitu, lakini he can do nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende 2 Corinthians. Nafikiri injili isha kuingia saa hii na kupea tu Biblia kwenye utaenda kusoma vizuri. Inasema ya kwamba 2 Corinthians chapter 4 number 4. Inasema whose minds, ama tuanze 3. But even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing, whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Inasema ya kwamba injili yetu tunayoihubiri kuna watu wengine haiwafikii. Kuna watu wengine haiwasaidii. Na hata kama wanasema ya kwamba hiyo injili ni kama imefunikwa na kitambaa. Yaani haifanyi chochote kwa maisha yao. Na Biblia inasema ya kwamba whose minds have been blinded. Nimekwambia ya kwamba akili yako ikifunikwa tu wewe kwisha. Hao watu unaona hawajaokoka, tumehubiri kila wakati. Biblia inasema ya kwamba whose minds the God of this age, miungu ya hiki kizazi hiyo miungu imefunika akili zao ili kwamba wasione mwangaza na nuru ya injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema whose minds the God of this age has blinded lest they see the light of the gospel of Christ. So hata unaweza kuwa kanisani but your mind is blinded, you cannot see the possibilities in Christ. Unahubiriwa lakini ile imani kwako uko blind, yani imefungwa, huwezi kuona chochote. Hata ukiambiwa hii mkate inaweza kubadilika ikakuwa sima, you can never believe because your mind has been blinded. So your mind is very precious. Nafikiri with that, andika hapo Romans 12, hiyo utaenda kusoma na kila mtu hiyo anaijua. Paulo aliwaambia ya kwamba zaidi ya yote na waisi katika neema ama katika Kristo ya kwamba mbadilishwe nia zenu ili kwamba muweze kuelewa ama muweze kujua. Kitu ya kwanza hapa, akiendelea hapo chini anasema ili mtoe miili yenu iwe sadaka iliyo hai. My brother, my sister, you cannot give your body to be a living sacrifice without your mind being renewed. Kwa sababu ukiokoka na ukosa kubadilisha akili zako uweke software ya kibiblia, ukikuja na software ya kidunia huku kanisani bado utakuwa na limitations. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anawahimiza Warumi, anawaambia be renewed in your mind. My brother, my sister, akili yako imekuzuia mambo mingi. Na kitu ya kwanza ni the things that you feed your mind with. Unasikiza vitu za kuvunja moyo, watu wengine wana watch movies za Kiswahili, matukano, watu wanatukanana, wanaambiana oh nini, hizo vituko zote they blind your mind. Lakini wakati hata ukitaka kuwa mhubiri mzuri, kuwa mtu wa kusikiza wale watu powerful, kuwa mtu yani wakati wote, hata kwa status zako niliwaambia tuache kupost memes, kwa sababu ukiweka hiyo kitu pale, hata wewe mwenyewe unaisikiza, unasikiza mhubiri anahubiri, unaenda kule unatafuta mwimbaji unapenda, unaenda kule yani una fill your mind with the things that are positive and the things that are consistent with your calling. Lakini wewe ni mtu wa kanisa na unatafuta mambo na Kipchoge Keino, oh sijui watu wa TikTok wameenda wapi. You will fill your mind with TikTok and your mind is corrupted. Kwa hivyo finally Philippians 2:5 inasema, Wafilipi 2:5 inasema let this mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let this mind be in you as it was in Christ Jesus. Kwa hivyo kuanzia leo fikiri kama Yesu. Let this mind be in you as it was in Christ Jesus. Yesu akiona mawimbi katika bahari hakufikiri kushindwa. Alisimama akasema mawimbi yakome. So have that mind. Whenever you see storms, tides, or anything, any circumstance, stand. Where? Put on faith. Speak to that situation. Have that mind of Christ.
Hakuna kitu ilimshinda Yesu, hata utakatifu. Tunasemanga, oh, utakatifu haiwezekani, hakuna uliye mtakatifu, hakuna vitu kama hiyo. Inawezekana as long as Jesus did it. He said everything that I have done, you can do even much more. Kwa hiyo ina maana kwamba kama Yesu alikalia utakatifu, tunaweza tukakalia zaidi. Sio miujiza peke yake. Yesu hakugonjeka, pia sisi tunaweza kukaa bila kugonjeka, hata kama tuko coast. Huko tunatengenezewa kitu kanarushwa angani, kila mtu chini. It is possible. We can live here, we can exist here and nothing can touch us. Yesu akasema ya kwamba I have given you power and authority to tread upon serpents, scorpions and all the powers of the enemy, and there is nothing by any means that can hurt you. If you can tread upon a scorpion, you can tread upon a serpent, you can tread upon powers of darkness. Powers of darkness ni mahirizi, mazingaombwe. Unaweza ukazikanyanga, ukapiga teke, michele, soda, and nothing by any means can attack you. Why? But your faith, your faith, my brother, your faith must stand intact. Nimekuambia shida ya Petro wakati alikanyanga ya kwanza, ya pili, alikumbuka science, alikumbuka biology inasema. Sasa hiyo watu wengi wanasema, oh, utafika menopause, oh, utafika. So unakubali biology than what God is saying. Kuna mahali Biblia inasema, who has said unless the Lord has commanded? Who is he who can stand against the Lord? There is no one. My brother, kuna mahali pengine Biblia inasema ya kwamba mmekubali ushuhuda wa wanadamu. Je, si ni zaidi kwamba huu ushuhuda wa Kristo? Nafikiri ni First John huko mwisho mwisho. Yaani people we are very tuko tayari kupokea ushuhuda au maneno ya wanadamu kuliko Mungu. My brother, my sister, kutoka leo andika mahali ya kwamba I will never believe anything that God has not said about my life. Never believe anything, hata kama ni mhubiri. Kuna Bereans ambao hata ukihubiri walikuwa wanasema lazima kwanza tupekue, tu confirm. My brother, don't receive any word from any man. Hata mtu akikwambia haiwezekani, mwambie ni kweli na kuheshimu. But let me ask what God is saying. Ukienda utapata Mungu anasema, no my son, it is possible. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukue tayari kubadilisha akili zetu, na hata ukiomba, hata ukifunga, hata ukuwe ni mhubiri. Nimekuambia watu wengi wanaangushwa na ngome zinazoinuliwa katika akili zao. Biblia imesema ya kwamba tuna nguvu, silaha za katika Mungu ambazo zinaweza kuporomosha, kuangusha kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. So what God has educated you with, stay with that. Walk on that. Operate with that. Don't accept any other information from outside to enter you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.